Huku taifa likishuhudia ongezeko la mauaji dhidi ya wanawake, waathiriwa wa dhuluma za kijinsia katika kaunti ya Homabay watapata makazi salama ya kuwahifadhi na kuwalinda dhidi ya dhuluma za kijinsia katika kaunti hiyo. Kwa mujibu wa afisa mkuu mtendaji wa shirika la Shining Hope for Communities SHOFCO, Dr. Kennedy Odede, amesema mwezi ujao wataanza rasmi ujenzi wa makazi salama katika eneo la Mbita baada ya kutia saini mkataba na serikali ya kaunti ya Homabay ambayo yatatoa huduma mbalimbali ikiwemo huduma za uanasheria na kiakili. Akizungumza wakati wa uchaguzi wa viongozi wa kaunti hiyo wa shirika la SHOFCO, Odede amedokeza kuwa shirika hilo halitaangazia tu dhuluma za kijinsia ila pia litaimarisha viwango vya elimu huku ikifadhili wanafunzi 250 kujiunga na taasisi za kiufundi. Waziri wa elimu kaunti ya Homabay Martin Opere amesema ufadhili huo utasaidia wanafunzi kupata taaluma za kiufundi hivyo kujiajiri punde watakapomaliza masomo yao.
We are taking youth to TVETs. In Homabay County alone, I think we've taken over 250 students this year to TVETs.
In Homabay, Governor Gladys Wanga and us, we are working on building safe houses where women and girls can go, those who have been abused, to get a place that they can get legal support, help them to start businesses, and just give them a space where they can also have psychotherapy, right? Helping them and go through what the tough life they've gone through. So a place that can see as a refuge. So we hope that one is starting early next year. Governor has been so supportive on that. Thank you.
Na viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Migori